Sisi kama wanawake wa sayansi wa DIT campus ya Mwanza kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake na mabinti wanasayansi. Kwa hiyo tumeamua kusherehekea siku hii ambayo kilele chake ni Jumapili tarehe 11 mwezi wa pili kupitia shule za sekondari za wanawake za Mwanza, ili tuweze kuwahamasisha kwa habari ya masomo ya science, hesabu, teknolojia na engineering waweze kujifunza zaidi, kwa sababu wakitaka kwenda kusoma kozi tunazotoa pale DIT nyingi zinahitaji yani kigezo cha kuingia katika kozi hizo kinahitaji science na hesabu. Kwa hiyo tukaona katika kusherehekea sikukuu hii tuwahamasishe watoto wa sekondari wapende masomo ya science, wapende hesabu ili waweze kuwa mainjinia, wanasayansi.
Kitu ambacho kilinifanya mimi kuanza kuchukua ile combination ya CBG, kwanza kabisa nilikuwa na wishi kusoma kitu kinachoitwa pharmaceutical science. Na kwa kipindi hicho niliuliza nifanyeje ili niweze kusoma hiyo course ya pharmaceutical science. Niliambiwa kuwa unaweza kusoma masomo ya biolojia, kemia na jiografia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinifanya niweze kusoma masomo kama hayo, na kwa bahati nzuri nilichaguliwa mwaka jana kujiunga na kidato cha tano katika mchepuo huo wa CBG, na sasa hivi ndo combination ambayo nipo nasoma na naendelea nayo. Elimu ambayo tumeipata kutokana na DIT ni elimu nzuri ambayo kwanza kabisa inatupa motivation au inspiration kwa sisi watoto wa kike au wanafunzi ambao tunachukua masomo ya sayansi ili tuweze kuweka jitihada zaidi katika masomo yetu ili tuweze kufikia malengo yetu ya baadaye.
Nashukuru kwanza kwa ujio wenu DIT, mmetuweza kutuinspire ili tuendelee kukazania katika masomo yetu ya sayansi.
Shukuru kuwepo kwa juma kama hili la mwanamke na sayansi na teknolojia. Ni wiki ambayo ni nzuri kwa sababu inaleta hamasa kubwa kwa watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, hasa kwenye shule yangu ya Nganza ambapo asilimia karibu 60 ya wanafunzi walioko Nganza sekondari wanasoma masomo ya sayansi. Sasa kuna wakati wanapokutana na wakati mgumu kwenye kusoma yale masomo, wanapopata watu kama hawa wakuja kuwahamasisha, kuwatia nguvu, kuwaweka hamasa ya kusoma masomo yao ya sayansi, wanajipa matumaini kwamba na wao wanaweza. Leo tumeona watu wa DIT, wadada wazuri, wamekuja kuhamasisha watoto wa kike. Kwa hiyo na wao wameanza kuona kama yule dada mdogo mdogo na yule ameweza kusoma masomo ya engineering, kwa hiyo hata mimi naweza. Kwa hiyo ni wiki ambayo ni nzuri sana na ninaamini kama inaweza kufanyika mashuleni kwa wingi, na hasa kidato cha pili, ambapo wakifika kidato cha tatu wanapaswa kuchagua masomo ya sayansi au masomo ya arts. Lakini kidato cha tano wanapoingia kunakuwa na mahangaiko makubwa. Wale waliochaguliwa sayansi wengi wanatamani kutoka kwenda masomo ya sanaa, wanaona ni magumu. Kwa hiyo kwetu sisi ambao tumepokea kidato cha tano tu temu iliyopita na huu uhamasishaji mkubwa, ninaamini mwaka huu hatutakuwa na mahangaiko makubwa ya watoto kuhama kutoka sayansi kwenda sanaa.